Mimi nataka niwaambie hivi, najua kwamba kuna mambo mengi ambayo bado hatujashughulikia hapa, si ni kweli? Kwanza, jambo donda sugu, ile changamoto kubwa ya watu wa Moyale na Marsabit ni mambo ya usalama. Ni kweli ama si kweli? Munakumbuka pale 2015 tulituma hapa Mheshimiwa Haji na Mheshimiwa Kaparo wakuje wapange ndio watu wa hapa Marsabit na Moyale waishi kwa usalama, si ni kweli? Lakini baada ya sisi kutengeneza serikali ya pili, ikakuja na mambo ya handshake. Watu wa handshake wametuletea hasara kwa hii Marsabit County na Moyale. Ni kweli ama si kweli? Watu wa hapa Moyale na Marsabit wengi wamepoteza maisha yao wakati hii ya handshake. Ni kweli ama si kweli? Mifugo inapotea, watu wanapotea, watu wanauawa. Ati siku hizi watu wanapigana mpaka town katikati ya Marsabit. Hiyo ni mambo ya aibu ambayo haijawahi kuonekana. Nyinyi mnanielewa? Na ndio mimi nataka nisimame hapa na nataka niongee na nyinyi na nataka munisikize vizuri. Sawa sawa. Usalama ni haki ya kila Mkenya. Usalama sio tafadhali. Usalama ni majukumu ya serikali. Yale mambo yanaendelea hapa Marsabit ni mambo ambayo ni kinyume na haki za kisheria ama za haki za wananchi wa hapa Moyale. Watu wa Moyale, watu wa Marsabit wanalipa ushuru, ni kweli ama si kweli? Na wakiwa wa Kenya, raia wa Kenya wanaolipa ushuru, ni haki yao watoto wao wapate usalama, wake wenu wapate usalama, wamama hapa wawe na usalama, wazee hapa wawe na usalama, mifugo yenu na mali yenu iwe na usalama. Ni kweli ama si kweli? Mimi nasimama hapa Moyale na nataka munisikize vizuri. Nimesema hivi, wale maaskari maelfu wako huko Kenya ingine ati wanavuruga mikutano ya kisiasa, tutawaachisha kazi ya kuvuruga mikutano ya siasa, tuwalete hapa Marsabit na Moyale wasimamie usalama mpaka wamama wetu, wazee wetu, watu wa Marsabit na Moyale na mifugo yao na mali yao iwe salama. Nyinyi mnanielewa jameni?